Katikati mwa mji wa Kakamega, shughuli hapa zinaendelea kama kawaida. Tunakutana na wasusi hawa wakiwa katika harakati zao za kila siku. Purity ni msusi hapa akituelezea jinsi hali ya maisha imemkaba koo hadi kufikiria mbinu zingine za kujikimu kimaisha.
Sasa mimi nasema hivi, venye hakuna pesa nimeona ya kwamba mimi nimejitokeza kama mama. Nataka kubeba mimba mtu mwenye ako ready kunilipa milioni 5 nimbebe mimba nimzalie mtoto, ajitokeze akuje aniambie nimbebe mtoto anilipe hizo pesa, kwa sababu hali si hali.
Wanawake hawa wanasema kuwa tangu ujio wa korona, biashara yao ya ususi imepata changamoto si haba na kusababisha ugumu wa maisha na uhaba wa pesa.
Hakika uchumi wakati huu uko juu sana. Mpaka sasa watoto wamefungua shule na bado fedha hazipatikani. Ukiangalia upande huu wa uchumi unatuadhiri sana. Hata saa hii upande wa salon hatupati customers sana. Unapata ukipata kitu kidogo kinapotea tu, ukinunua unga pesa imeisha.
Aidha, waliongezea kuwa hali ya uchumi imewakabako sana, huku wakitaja kuwa kwa sasa wateja wa kusuka wamekuwa nadra kupata, bidhaa za matumizi kwa wateja pia zipo juu sana.
Ningeomba waziri wa fedha Ukur Yatani aangalie kwa haya mambo kupunguza uchumi na ayaangalie kabisa, juu sisi kama wasusi tunaumia sana, juu hatuna hata customer salon, tunakuja tunakaa tunashinda hapo the whole day, hatuna kazi. Hata wengine tulikuwa tumeamua tunaenda Saudia, but tumesikia huko Saudia wanatesa watu. Sasa hatutaenda, sasa inabidi tu uhustle ile kidogo yenye unapata utumie hiyo.
Ombi lao kuu sasa likielekezwa kwa Waziri wa Fedha Ukur Yatani pamoja na serikali kwa jumla kuingilia kati, kwani hali imekuwa ngumu mno.
Sasa naomba ya kwamba hii serikali iweze kuangalia hiyo maneno ya uchumi ya leo, wao watu wenye wanasiasa tukiwapigia kura wakifika huko waangalie hiyo maneno ya bidhaa, washukishe bei chini, na tena mambo na school fees huko shule, wanasema sijui ati shule itakuwa ya free, watoto watasoma hivyo, hatutalipa school fees. Sisi sasa hatujui itakuwa aje, but waangalie kwa hiyo maneno, waone venye watatusaidia kama sisi wa mama, watusaidie sisi tukiwapigia kura, wakishafika huko wasitusahau. At least warudi nyuma waangalie ni nini wanaweza tufanyia kama wamama, watusaidie, watupunguzie nini bidhaa, tununue chakula kwa bei nafuu. School fees huko shule watupunguzie, kama ni masomo itakuwa ya bure, at least wafanye kitu tusiumie sana.
Winnie Maganga, Runinga Ebru.